Yani nilikuwa nimeanza mahusiano na huyu kaka, tulikuwa tunapendana, yani akawa ananiambia yani mimi mazingira ambayo nimekulia, yani tulivyoanza kutambulishana, sio tena mnaanza kuulizana una ndugu sijui nini, wazazi wako wako wapi, labda mipango ya ndoa ikitokea nini. Akawa ananiambia yani mimi wazazi wangu, babangu aliniachaga nikiwa mdogo, kwa hiyo sijui hata yuko wapi, sina mazoea naye na sitaki kujua. Naishi na mamangu, na mamangu mimi ananileaga peke yangu na ndugu wengine, yani sina ndugu wengine, kwa hiyo kwenye maisha yangu na mamangu tu. I was like this is weird. Unajua eh? Yani hata kama una ndugu, hata kama uko na mama yako tu lazima utakuwa unajua kuna ndugu yako mahali. Lakini akaniambia mimi sina ndugu yoyote, yani mimi maisha yangu mimi ni mamangu na mimi, sina ndugu mwingine wa aina yoyote. Nikasema ah, sio mbaya. Basi tukaanza kwenye mahusiano. Sasa kipindi cha mwanzo mwanzo tu wakati tumeanza mahusiano akaanza kuniuliza, hivi unafikiriaje kuhusu kuzaa? Ushawahi kufikiria kwamba unataka kuzaa? Nikamwambia ya, nishawahi kufikiria kuhusu kuzaa, lakini natamani nikizaa nizae na mtu ambaye kanioa, sitamani tu nibebe mimba nizae. Akawa ananiambia ah, okay, lakini ukiwa na mwanaume ambaye anakupenda, ambaye yuko serious na wewe, hamna shida, mbona mnaoana tu, hamna shida yoyote. Nikamwambia sijui, tutaangalia. Ila kimoyomoyo nikawa najiuliza mbona, yani kila nikikutana naye anaanza mara kuniuliza hivi, ushawahi kubeba mimba? Ushawahi hata siku moja kuwa na dalili ya mimba? Mfano ukibeba mimba itakuwaje? Utatoa? Yani mimi sipendi mwanamke ambaye katoa. Alafu mimi kwetu jinsi ilivyo, mwanamke yoyote akibeba mimba anakufa. Akibeba mimba akitaka kuitoa anakufa. Nikamuuliza, mwanamke yoyote akibeba mimba akitaka kutoa anakufa, umejuaje kwenye familia yenu wakati familia yenu wewe unasema familia yenu huna mahusiano nao? Akaanza kuniambia hamna. Wewe umejuaje? Maana umesema huna mawasiliano wala mazoea na familia yako. Akaniambia hamna, unajua hata kama sina mazoea lakini stori za hapa na pale lazima usikie. Mimi mamangu aliniambiaga hizo story. Nikasema somehow yani unajua yani sehemu ambayo kuna red flags unaanza kuziona mapema. Basi akaniambia yani mimi napenda yani mwanamke mimi yani mwanamke ambaye ana mentally za kutoatoa mimba, yani mimi sipendi sana. Yani mimi natamani yani mwanamke awe anajielewa, mwanamke ambaye hata akibeba mimba afikiri masuala ya kutoa. Nikawa namuuliza wewe mbona, yani yule kaka ilikuwa kila tukikutana anaulizia masuala ya mimba. Sasa akaniambia, akawa ananiuliza wewe hivi uko period lini? Namwambia nikiingia period namwambia. Sasa nakwambia hivi zile siku za hatari akawa ana make sure, yani ana make sure zile siku za hatari anakuwa yani anakuja kulala na mimi. Yani nikishaingia tu anahesabu mwenyewe, yani zikishafika zile siku za hatari anaanza kunipigia simu uko wapi. Mpaka alikuwa ananiambia sitaki ufanye kazi, yani nataka ukae, nataka tukae usiwe na stress yani. Yani nataka, yani akawa ananiuliza mfano tukikaa hivi wiki unataka nikupe shilingi ngapi? Yani nataka sitaki uwe na stress, kwa sababu mimi sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi ni sehemu ambayo naweza nikaenda kazini leo nikakaa hata wiki sijaenda na nikaenda tena na nikaingia kazini. Akawa ananipa hela, ananipa hela, ananiambia mimi sitaki uende kazini, nataka tukae wote hata wiki, zile siku za hatari. Mwanzo mimi hata sikuwaga nimeelewa kwa sababu gani. Basi tukakaa hivyo. Sasa mimi unajua hapo nilikuwa nameza vidonge, sijawahi kumwambia kama nilikuwa nameza vidonge vya uzazi. We, siku hiyo si akavikuta kwenye pochi, akapaniki, akaanza kuwa na hasira. Akaanza kuniambia yani wewe Liz, wewe unameza vidonge vya uzazi vya nini? Yaani mimi siku zote mimi niko na wewe najua umezi vidonge vya uzazi una au niamini, hauamini kwamba mimi naweza kuwa baba, au unanionaje? Umenidharau. Kaanza kuongea maneno mengi, nikamwambia wewe. Nikamwambia mbona wewe unapiga kelele sana kwa vitu ambavyo hata havina kichwa wala miguu. Swala la mimba ni swala la mipango. Sio kwamba eti from nowhere kwamba nitajibebelesha mimba, no. Ni kitu ambacho tunatakiwa tupange mimi na wewe. Na nimeshakwambia mimi sitaki kubeba mimba mpaka niolewe, mpaka unioe. Kwa kama unataka kubeba, kama unataka kunioa nioe nikuzalie. Lakini masuala ya kuanza kuning'ang'aniza beba mimba, beba mimba wakati haiwezekani. Basi bwana tukaenda hivyo. Sasa mimi kawaida huwa si hivyo vidonge ambavyo huwa ninakuaga na meza vidonge vya uzazi, huwa navitoaga kwenye kile kipakti chake, kile kikaratasi, kile kibista pack. Natoaga vile vidonge na vitia kwenye bahasha, kwenye vile vipakti, kwa sababu unajua sitaki, natembeaga na pochi mara kwa mara kazini kwetu, unaweka pochi sehemu, kwa hiyo sikutakaga watu wanajua nabebaga vidonge vya uzazi wa mpango. Basi nikaendelea tu kumeza vidonge, akawa ananing'ang'aniza hivyo.
Siku moja akawa ameniita akaniambia, yani hivi unajua baby, sijawahi kukagua pochi yako, sijui nini nini. Nikamwambia kwa nini unataka ukague pochi yangu? Akaniambia ama nataka tu niangalie nijue mpenzi wangu anabeba nini. Basi wakati anaongea hapo hivyo akawa amenituma jikoni, akaniambia naomba ukanichemshie mayai. Mimi nikatoka nimeenda kuchemsha mayai. Nikarudi basi nikamkuta kashaangalia mwenyewe alichokuwa anaangalia, akakaa hapo anatabasamu. Nikajiuliza yule labda kafanya nini tena, sikuwaza sana, sikufikiria sana. My dear, tukawa tumepachuana akaondoka. Basi sasa huo mwezi uliofuata ikawa kwenye kila siku za hatari akawa anakuja, yani kila siku ananiambia nataka mpenzi wangu utulie, nataka upumzike. Akawa ananipa hela, yani ananipa hela nzuri tu, ananiambia kaa nyumbani sitaki utoke. Alafu pia kuna matunda fulani hivi ambayo sitaki hata kuyataja hapa. Kama mtu anataka niyataje hayo matunda, unipe hela nikutajie. Hayo matunda ni mtu ambaye umetumia uzazi wa mpango, vidonge, sindano kwa muda mrefu sana. Ukitaka sasa, si unajua hiyo ni sumu ambayo hizo dawa za uzazi wa mpango zinajaza sumu mwilini. Kwa hiyo ukiona umeacha hivyo vidonge na ubebi mimba, ukienda ukinywa hiyo juisi ya hayo matunda, uchafu mirija yote inafunguka. Akawa ananitaga, akawa ananiambia yani hii juisi nzuri sana. Mimi nikagugu kwa sababu nikajua huyu mtu huyu haiwezekani tu aka from nowhere tu akaanza kunipa haya matunda. Nikagugu ndio nikaona kwamba hayo ni matunda ni ya kuzibua mirija ya mtu ambaye ametumia dawa za uzazi wa mpango kwa muda mrefu. Nikamuuliza mbona unanipa haya matunda? Akaniambia hamna, nimekupa tu, nataka tu ule unywe kwa sababu yani sitaki hivi vidonge ambavyo unatumia vya uzazi wa mpango vikuathiri uzazi wako, unajua mimi nina malengo na wewe. My friend, baada ya mwezi naanza kusikia mara nikisikia harufu ya vitunguu mara nasikia vibaya. Nimeenda kazini, mfanyakazi mwenzangu kanisemesha vibaya na kuambia nilipaniki, nikamjibu vibaya mpaka akashangaa, akaniambia wewe, si tunataniana kila siku, kitu cha kupaniki nini? Mpaka nikajishtukia nikamwambia mwenzangu samahani. Siku hiyo narudi nyumbani nakwambia nipo kwenye gari, nakwambia kwenye daladala, nakwambia kulivyo na joto, nikaanza kusikia kizunguzungu my friend, nisitapike kwenye gari, nakwambia niliona aibu, sijielewi. Nikarudi nyumbani nikaenda nikakaa, nikajiambia hamna, hizi kabisa hizi ni dalili za mimba. Lakini sasa dalili za mimba inakuwaje dalili za mimba wakati natumia uzazi wa mpango? My dear, nikasema hata kama natumia uzazi wa mpango, ngoja niende nikafanye nini? Ngoja niende nikapime. Nikanunua zangu kipimo nikaenda nacho nyumbani. My friend, guess what? Nina mimba. Nikawa najiuliza, mama yangu, nina mimba, hii mimba imetoka wapi? Hii mimba imekuja kujaje jamani, mbona hivyo? Nikampigia simu nikamwambia, bwana, huku mimi nimepima nimekuta nina mimba lakini sielewi. Akaniambia kwanza subiri usimalizie, umesema una nini? Nikamwambia nimepima nina mimba. Akaniambia subiri nakuja sasa hivi. Akaja nakwambia, kaniambia nakuja sasa hivi, nakwambia kaja na mazawadi, kaja na maua, kaja na mavitu kibao, sijui unanielewa vizuri. Kaja akafurahi, kanikumbatia mpaka nikawa nakosa hewa. Nikamwambia hebu niachie. Akaanza kuniambia ninafurahi sana, ninafurahi yani nafurahi ambavyo jinsi umebeba mimba, yani mimi nimekwambia, yani mimi yani usijali kabisa, mimi ninapopenda watoto, yani naomba usijali kabisa. Nikamuuliza mbona unafurahi sana? Nikamwambia lakini mimi sielewi, mimi nilikuwa natumia vizazi vya eti vizazi vidonge vya uzazi wa mpango, inakuwaje nimebeba mimba? Ananiambia mke wangu, kwa hilo usijali kabisa. Sasa kilichobaki hapa ni mimi kwenda kukutambulisha kwa mama, uende ukakae na mama au ukajitambulishe, nikakutambulishe kwa mama ili mambo yaende vizuri. Nikamwambia mbona haraka haraka hivyo? Akaniambia a, mimi nataka mwanamke wangu awe salama, nataka mwanamke wangu mama yangu amjue, yani nataka mambo yaende vizuri, yani sitaki mambo yaende kiolela holela. Nikamwambia sawa. Siku hiyo akaniambia jiandae, nikajiandaa, nikaweka vitu vya kawaida kwenye pochi. Akaniambia sio hivyo, beba nguo kwa sababu utaenda kukaa kwa mama siku mbili tatu, kwa hiyo ni beba nguo usiwe na wasiwasi kabisa. Nikawa nimebeba nguo, lakini nikawa najiuliza sasa, mama mkwe simjui, sijawahi kumuona, sina mazoea naye, mwanae ananiambia nibebe nguo kiroba kifurushi, sasa hapa inakuwaje my friend? Basi nikabeba nguo nikawa nimeenda. Tumefika mwenyewe nakwambia nyumba ina geti kali vibaya mno, nyumba ina geti kali kishenzi. Yaani ni pale ukiingia kunanukia utajiri. Tukawa tumeingia wenyewe, tulivyoingia tu mlangoni akatokea mama, jimama nene, jimama zito, jimama ni jimama sugar mami, yani jimama lile. Akaja yule mama nakwambia akanikumbatia, karibu mwanangu, mpaka akawa analia, karibu mwanangu, yani sikutegemea kama utakubali kuja, nashukuru kukufahamu. Jerry alikuwa anakuongelea sana, yani alikuwa anakusifia sana, anasema ni mwanamke mzuri, jamani, nashukuru kukufahamu mwanangu, anakupenda sana. Kaongea yule mama nakwambia, mpaka nikashangaa, nikasema makubwa hii furaha, furaha tu ya mimba.
Basi tukawa tumeingia ndani na kwambia, akaenda akapakua chakula, tukala nini, akaenda akanionyesha chumba, akaniambia hichi hapa ni nini, hichi hapa ni chumba chako, utakuwa unakaa humo. Nikamwambia sawa my dear. Nikawa nimeingia mle ndani my friend. Nimeingia mle ndani kuzuri, kumepambwa, yani kuko vizuri my friend, kama hoteli zile, unajua zile hoteli 5 star wakiandalia kile chumba kile cha kukaribisha mgeni. Nikawa nimekaa, kesho yake asubuhi nikaamka na kuambia nimepikiwa, nimekula vizuri hivyo. Baadaye wakawa wametoka. Walivyotoka na kuambia mama karudi na begi. Nikawa najiuliza hii begi karudi nalo la nini my friend? Akaniambia nimetoka nimeenda shopping kidogo, nimeona nikununulie zawadi kidogo. My friend, we mama anafungua begi. Naona aliniangalia vile mwili wangu ulivyo, kuna nguo kanunua magauni, sijui masuruali, mavitenge, makanga, nguo kibao nakwambia. Akaniambia mwanangu, unajua nimekupenda, kwa hiyo naomba usijisumbue, naomba ukae hapa. Nikamwambia lakini kukaa hapa mimi kule nilipo ni na kazi. Wakaniambia hapana, yani kazini wala hata usijali, tutakuwa tunakulipa. Unalipwa shilingi ngapi? Nikawaambia pesa ambayo unalipwa. Wakaniambia hiyo pesa tutakuingizia mara mbili yake, na kule kwenye kile chumba chako wala hata hatukwambii urudishe kile chumba, tutalipia kodi ya miaka 2, kwa hiyo wala hata usiwe na wasiwasi. Nikasema hao watu mbona wako serious sana. Nikasema labda mwenzangu nimepata nini za mentali kupata familia ambayo inajielewa. Basi nikamwambia sawa, ngojeni niende nikafunge chumba nijue na kiacha salama. Wakaniambia sawa. Kaka akanisindikiza, huyo Jerry bwana mkubwa akanisindikiza na kuambia, tukawa tumeenda kule, nikawa nimefunga, nimechukua na baadhi ya vitu vya muhimu hivyo, tukawa tumerudi nyumbani, ndo nikaanza kukaa na huyo mama. My friend, nilikuwa napikiwa vizuri, nilikuwa nakula vizuri, nilikuwa naishi vizuri. Ila sasa ikawa sometimes jioni, yani jioni huyo mama alikuwaga ananipikia uji, ananiambia ni uji unatakiwa unywe vizuri. Nikawa nimegundua mimi sio mlalaji sana, mimi sio mlalaji wa mchana. Yani mara nyingi mchana huwa silalagi. Yani labda niwe nina dawa nimetumia dawa, labda naumwa nimetumia dawa ndo nalala. Kawaida huwa silalagi. Nikaanza yani ikifika jioni nikisha kunywa ule uji wa jioni najikuta mchovu, yani najikuta mchovu, yani nimechoka, nalala usingizi, nalala nakuja kuamka saa 3 saa 4 huko, na sio kawaida. Alafu nikiamka mwili unakuwa unauma, yani mwili unakuwa unaumwa kama nimepigwa, yani kama nimepigwa labda na watu 10 20. Alafu siku hiyo siku nimeamka, yani siku moja nikawa nimeamka sasa hiyo saa, nimeamka kama saa 2. Kawaida huwa naamkaga saa 3 saa 4, nimeamka saa 2. Nikawa nimetoka. Hicho chumba kilipo, yani chumba kipo mwisho wa korido huko, alafu sebuleni iko kwa mbali. Ni ngumu sana, alafu milango yao, milango ya kitajiri unajua iliage sharara sharara, sio kama milango yetu, si maskini. Nikawa nimetoka, nimefika, nikakuta huyo Jerry amekaa, alafu huyo mama kamlalia huyo Jerry miguuni. Walivyoniona wakashtuka, wakashtuka, wakainuka, wakakaa, jamani umeamka mapema, njoo, karibu jamani, pole, karibu jamani, sisi tulikuwa tunakusubiri uje tule. Sa unajua kimoyomoyo nikajiuliza, hawa mama na mtoto wanalaliana hivi, labda mazingira ya kitajiri haya, lakini kuna kitu tu kikawa kipo kimenikaa kwenye akili, kwa sababu hata kama ni mazingira ya kitajiri inamaanisha wao si wamezoea. Kwa nini wakashtuka? Yani nilivyokuja nikawakuta, kwa nini walishtuka? Nikasema subiri, haina mbaya, nitaendelea kuchunguza. Yani kuna kitu, yani kuanzia siku hiyo tu akili yangu ikaniala hapa kutakuwa kuna kitu. Sasa na usiku mimi sio mlalaji, mimi sio mlalaji sana, yani usiku eti kusema kwamba eti nilale masaa na masaa sijashtuka, hamna. Yani mimi kitu kama nimelala na mtu yani akijigeuza tu mara nyingi huwa naamkaga. Nikawa sasa nimejigundua usiku nikienda kulala nalala usingizi, yani nalala nakuja naamka asubuhi. Baada ya kula, huyo mama ananiandalia juisi za matunda, ananisagia mwenyewe. Mara nyingi juisi huwa ananisagiaga, yani juisi nini, kuna vyakula ambavyo alikuwa ananitengenezea ambavyo mimi nakula peke yangu. My friend, siku hiyo sasa wakati tumemaliza kula, huyo mama akawa amenipa juisi, ameniambia chukua juisi hapa mwanangu kunywa, unajua unatakiwa uwe na afya, unatakiwa ule vizuri nini. Nikawa nimechukua ile juisi nikamwambia haya. Si bahati nzuri nikasikia simu yangu inaita iko sebuleni. Nikawa nimetoka nimeenda sebuleni nikachukua ile simu afu nikatoka na ile juisi nikaenda nayo chumbani. Kuna kitu tu kwenye akili yangu kaniambia mwaga hiyo juisi uone kitakachotokea. Nikachukua ile juisi nikaenda nikaimwaga, alafu nikarudi na kile kikombe sebuleni, nikamwambia mama asante. Akauliza umekunywa ile juisi? Nikamwambia eh.
Nikawa nimeweka huko, afu nikaenda nikakaa sebuleni kidogo, nikaanza kusema jamani, nasikia usingizi. Wakaniambia jamani, nenda kalale, pumzika, unajua unatakiwa mapumziko sana, yani ni kawaida, mimba inasababisha mtu unalala sana. Nikawa nimeinuka, huyo Jerry akaja nakwambia, akawa amenishika amenisaidia, tukawa tumeenda chumbani, nikaenda nikajilaza, nikajifanya nimelala fofofo. Akaanza kunitingisha na niita Lizi, Lizi, niko kimya, nakwambia kama nimelala fofofo. Kidogo nikaona kaamka, nikasikia mwenyewe kaamka, nakwambia kaenda alipokuwa anaenda. My friend, nikasubiri kama masaa mawili. Nimetoka sebuleni, nikawa nimetoka sebuleni sana nyata, nisikie haba nione. Nilikuwa najua tu nitaona chochote, lakini sikutegemea nitakachokiona my friend. Natoka sebuleni, namkuta huyo Jerry yuko on top of that mama, anamnyandua, tena kumnyandua sio ile ya kidogo kidogo, sio unanielewa vizuri, anampachua yule mama, nakwambia wanapiga kelele, yani nadhani hata kama mtu angekuwa anapita huko nje ya geti angesikia. Nikashtuka nakwambia, mpaka nikasikia tumbo limenikata la uzazi. Nikashtuka, nikarudi ndani, nikaenda nikasema Mungu wangu, sijui ni nini hichi nimekiona. Nikawaza, nikaenda nikakaa nikalia, nikasema Mungu wangu, ni laana gani hizi ambazo nimejiingiza jamani, mbona hivi? Nikalia nakwambia, nikalala kidogo, nikasikia huyo mlango, huyo mtu anakuja sasa, nikasikia mlango umefunguliwa, nikarudi nakwambia, nikageuka upande wa pili, nikageuka upande wa pili nikalala kimya nakwambia. Huyo Jerry akaja akawa anaita Lizi, Lizi, mbona kaa nimesikia kama ulikuwa unatembea? Mi kimya nakwambia, niko nimelala. Akaja akaniangalia, akakuta nina machozi. Sasa unajua nilikuwa nalia, akakuta nina machozi, akanitikisha kwa nguvu, nikaamka, nikashtuka kama yani hey, nini mbona jamani, jamani, niache, niache. Akauliza nini? Nikamwambia jamani, nilikuwa naota ndoto mbaya, nilikuwa naota nakimbizwa, yani nilikuwa nakimbizwa afu nikafika kwenye mlima nikawa kama nataka kudondoka, nikamkumbatia, jamani, naomba usiniache, nilikuwa najua nitadondoka nitakufa. Akanikumbatia akaniambia pole jamani, pole, ulikuwa unaota ndoto mbaya. Nikamwambia yeye, akaniambia pole mke wangu, lala kidogo. Nikazugazuga pale nikalala. Kweli nikalala vya usingizi, lakini baadaye nikasikia kainuka kaondoka. Sikuendelea tena kufuata hapo sana na mawazo, sikumfuata na mawazo. Kesho yake nikaamka. Nilivyoamka ile the way nilivyokuwa namwangalia yule mama, namwangalia na huyo Jerry, na waangalia, nikawa nasema jamani, hawa kweli ni mtu na mamake hawa, yani hapana, mambo ni mengi. Nikawa naongea na shoga yangu, nikamuelezea, akaniambia hapo kama ni mama yake sijui, lakini inabidi uangalie vizuri. Kama huyo Jerry hajawahi kukutambulisha kwa ndugu yake yoyote, na huyo ndo anasema ni mama yake. Akaniuliza kwanza huyo Jerry na huyo mama yake wamefanana? Hawajafanana chochote. Huyo mama ni mweupe mweupe kama Mpemba, alafu huyo Jerry ni mweusi, ni mweusi kama Muhaya, sijui Mkuria, mweusi ti kama Wasudanizi. Akaniambia rafiki yangu chunguza vizuri. Sikio nikawa sasa unajua nikawa sasa na move with cautious. Unajua vile unavyokaa ukae kwa kujibweteka. Sasa bahati nzuri hiyo siku nikawa sasa ikifika ile jioni wakinipa uji na juisi nikawa sinywi. Naenda na mwaga na kuja nadanganya nimemwaga. Nikawa mara nyingi nikitoka nakuta kama kawaida wanapachuana narudi, lakini nikawa sijapata ninachokitaka kwa sababu nilikuwa nataka nijue mwafaka wa lile jambo ni nini, yani ni nini, kwa nini anapachuana na mama yake, kwa nini kanibebesha mimba, yani unaelewa vizuri. Yani nilikuwa najiuliza vitu vingi sana. And mind you, hapo naingiziwa pesa, wakati mwingine wananiingizia pesa mara mbili ya mshahara ule, wakati mwingine wananiingizia mpaka mara tatu mara nne, yani walikuwa wananiingizia pesa nzuri. Kwa hiyo nikasema yani hapa nisikurupuke, nikaondoka, wakashtukia jambo na hii pesa nitaikosa. Kumbuka nina kiumbe tumboni hapa, inabidi niwe na akili. Basi nikakaa, tukakaa mpaka kama imefika mimba imefika kama miezi 7, bado niko humo ndani na bado najua wanayoyafanya na bado nilikuwa naona wanayoyafanya. Ila nikawa namwambia huyo Jerry. Mara nyingi huyo Jerry kwanza mwenyewe hata alikuwaga anigusi, ila alikuwa akitaka kunigusa namwambia yani najisikia vibaya. Yani hiyo tulivyofanya tu mara moja nikaanza kulalamika, nikamwambia tumbo linaniuma sana nini nini. Akaniambia basi sawa, hakunigusaga tena, na mimi nikashukuru nikasema asante Mungu. Tulikuwa tukienda kliniki tunaenda tunaongozana watatu. Mimi, Jerry na huyo mama, wote tunaenda kliniki, tunaingia wote kwa dokta, tunatoka tunaondoka. Yani vitu yani wao walikuwa ndio wanasimamia, yani utafikiri mimi ni mtoto afu wao wananisimamia kwa kila kitu. My friend, hiyo siku yani Mungu je, huyu Mungu acheni Mungu aitwe Mungu. Hiyo siku kama kawaida, sasa hapo mimba ina miezi 7 inaelekea miezi 8. Siku hiyo nikawa nimetoka sasa kama kawaida, wakawa wamenipa juisi nikawa sijanywa. Baadaye nikawa nimetoka, nikawa nimeenda sebuleni. Sasa sikukuta tena wanapachuana.
Nikakuta nahisi walikuwa washapachuana wamemaliza, kwa sababu walikuwa wamekaa uchi hapo sebuleni. Nikasikia wakiwa wanaongea. My friend, walichokuwa wanakijadili ni kwamba huyo mama alikuwa anamwambia huyo Jerry, alikuwa anamuuliza usha visa tayari, usha naniliu visa tayari, usha apply. Huyo mama akawa anamwambia tayari nisha apply. Yani ni hivi, kwa maelezo sahihi, yule mama sio mamake Jerry, yule mama ni mwanamke wa Jerry, ila umri wake wa kuzaa ulishapita. Kwa hiyo walitafuta mwanamke ambaye angekuja kuzaa awazalie mtoto. Halafu walikuwa washamuandaa dokta ambaye angekuja kunizalisha, sijui unanielewa vizuri. Alafu akishanizalisha yule mtoto wangemchukua mwenzangu, mimi ningetelekezwa hospitali. Kwa hiyo yule mtoto ingekuwa ni mtoto wa huyo, ingebaki ni mtoto wa huyo mama na huyo Jerry, ndo wangesaini birth certificate, wangesaini kila kitu, na wakishamaliza kusaini yule mtoto angeondoka wakakae sehemu huko anapopajua. Alikuwa yani hiyo nchi aliyokuwa ana apply sijui visa ni nchi, sio nchi za Ulaya Ulaya, ni nchi tu za huku huku Afrika, lakini huwezi kuingia bila visa. Kwa hiyo walikuwa wanataka waondoke na huyo mtoto waende wakakae huko akamlee mtoto kama wako, akikua kuwa mkubwa ndio waje wananili waondoke naye nchi zao huko Ulaya. Wenyewe walikuwa wanaongea, sijui unanielewa vizuri. Walipokuwa wanaongea hivyo, unajua I think walijishtukia somehow. Huyo Jerry akawa akamuuliza hivi, mfano akatusikia au akajua? Mama akamwambia hamna, hawezi kujua, hawezi kutushtukia. Au nafikiri dawa usingizi nao mpaka ni kidogo. Kumbuka mimi ni nesi my friend, mimi ni nesi, yani mimi ni nesi wa zamani, kwa hiyo najua kila kitu, najua ninachokifanya, hawezi kusikia. Hizo dawa za usingizi ninazompaga na hakikisha ni dawa nampa dozi ya kueleweka. Huyo Jerry akawa anamwambia sasa, hizo dawa za usingizi ambazo unampa kwa muda mrefu hivyo, huogopi kwamba mimba itafanyika chochote kile? Akasema hapana, haiwezi, yani mimi nina akili, siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe unafikiri mimi nataka mtoto wetu ateseke au mtoto wetu atoke kilema au mtoto wetu atoke na shida? Hakiwezi kutokea kitu kibaya. My friend, nilichoka. Nilichoka, nilichoka. Kumbe mwanaume aliokuwa ananing'ang'anizia zaa zaa ni alikuwa anataka nimzalie wachukue mtoto aondoke. Na nikasema kwa nini wasingeenda kuadopt mtoto hata yatima huko? Au bora hata wangemtafuta mtu mwenye shida kabisa wakamwambia bwana tuzalie mtoto, mbona kawaida? Wangeenda wakatafuta mtoto wakamwambia zaa. Alafu mimi ni kama shombe shombe, yani huyu mama tukikaa mimi na huyu mama tunaweza tukasema mimi ni mtu na mtoto wako, kwa sababu mimi ni mix, nimemix damu, unaelewa vizuri. My friend, nilichoka. Nilichoka, nikaenda ndani, nikaenda kwanza nikasema nijizuie kulia kwa sababu huyu akija tena siwezi tena kuigiza hapo, tumbo lishakuwa kubwa, nakwambia tumbo likaanza kuniuma. Nikaenda ndani nikachukua Panadol nikameza, nikarudi nikalala kimya. Kesho yake asubuhi ikafika asubuhi, nikamwambia shoga yangu, shoga yangu please, naomba unipigie simu uniambie kuna shida nije nikusaidie please, yani naomba unipigie simu, nahitaji kuondoka humu ndani. Basi shoga yangu akawa amenipigia simu, nikampelekea, nikawa nimemwambia nipigie simu nikiwa na huyo mama, nikawa nimetoka nimeenda sebuleni nimekaa nao, akanipigia simu analia, Lizzy please, nina shida mwenzako, yani njoo nyumbani, nimevamiwa, wamechukua kila kitu, njoo ndugu yangu amenipiga, ninakaribia kufa, njoo. Kaongea na kwambia analia my dear. Nikainuka kama nimechanganyikiwa, nikaingia ndani na kwambia, nikachukua dera, nikatia dera mtandio, nikabeba ndala, wanauliza unaenda wapi? Nikamwambia rafiki yangu yuko ana shida, ni kama anataka kufa, amevamiwa na majambazi. Wakaniambia ngoja tuende wote jamani, twende tukamwangalie. Nikamwambia hamna, please naombeni niende mwenyewe kwa sababu rafiki yangu anaogopa, yuko peke yake. Yani nikawadanganya danganya pale my friend wakakubali. Nikamwambia tu wewe Jerry, wewe niendeshe nipeleke, utanisubiri hapo nje nitakuja. Sasa my friend akawa huyu kaka akawa ameniendesha amenipeleka, akaenda akanishusha hapo hapo getini kwa huyo dada ambaye ndio dada anakaa hapo hivi. Kwa nyuma kuna geti la kutokea huko nyuma. My dear, tulivyofika hapo kwa sababu hapo sasa nilikuwa nishamuelezea shoga yangu kilichotokea. Tukaenda tukatokea kwenye geti la nyuma. My friend, ni Ubungo moja kwa moja. Tukaenda Ubungo moja kwa moja na kwambia tukakata tiketi, nikaenda zangu kijijini. Huko kijijini ndio nilikuwa sijai kumwambiaga. Kwanza mimi mara nyingi kabila ambalo najitambulishaga nalo kwa kabila lingine. Yaani mara nyingi huwa napendaga kuwadanganya watu kabila, sipendi kuwaambiaga watu. Hata jina napendaga niwaambie watu majina tofauti tofauti na jina langu halisi.
Safari kimoja kijijini, nimefika na hema kama mbwa mwizi, nikawa nasema siamini kama nimefika. Kwanza kabla hatujafika ikabidi nitoe pesa zote kwenye akaunti yangu kwa sababu asije akawa amehaki au amefanya, nikatoa pesa zote. Uzuri tu nilikuwa na pesa nzuri nzuri sana ya kumlea mwanangu. Sijui mnanielewa vizuri. Huyo akawa ananipigia simu, uko wapi? Nakwambia nitakutafuta, nitakupata tu. Nikamwambia my friend, kaadopti mtoto au katafute mtu, kamwambie mtu ambaye yuko tayari kukuzalia mkachukua mtoto, lakini sio mtoto wangu. Nikamwambia tu nimejua kila kitu, akaanza kuniambia oh, samahani, basi rudi, tutakubaliana, basi huyo mtoto atakuwa anakaa na sisi, wakati mwingine anakaa na wewe, basi tusamee. Nikamwambia koma mbwa malaya wewe. Nikakata simu, nikatupaga na line mbele kwa mbele huko, nikaenda nikanunua line nyingine, ndio niko huku kijijini. Nilishajifungua, mtoto wangu ni mkubwa tu sasa hivi ana kama miaka 8 my dear. Ila kila nikikumbukaga nasema Mungu wangu, yaani kuna wakati nakaa hivi natamani labda mtoto wangu angekuwa na baba, awe anamuitaga na yeye baba, lakini nasema yani kuliko awe na baba kama yule, ni bora hata asiwe na baba kabisa, kwa sababu najua siku nikienda nikimtafuta yule, nikaenda nikamwambia kwamba yani huyo ndio baba yako, na hisi yule baba huyo kaka atamchukua. Wakaendaga kumtafuta mpaka yule rafiki yangu wakampata na kuambia rafiki yangu akawaambia mimi sijui wala hata sikumpigia simu, sijui chochote, kwa hiyo nendeni mkamtafute. Uzuri tu hawakumfanyaga chochote. Rafiki yangu naye pale akajaga akahama, akanisaidiaga kuuzaga na vile vitu kwenye ile nyumba, akanitumiaga hela. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yakawaga yameishaga hivyo my friends. Yo, hii dunia we Jerry na sugar mami wako shetani awalambe matako mbwa nyi.